Naam, wadau inakuaje? Natumai mpo fresh barida. Karibu katika episode nyingine ya hashtag haijakaa sawa. Unaambiwa utafutaji wa hela haitaki uzembe, inahitaji akili wala si nguvu. Katika kaunti ya Kajiado, mwamba mmoja amekamatwa na maafisa wa ujasusi kwa kujiteka nyara na kutaka fidia ya shilingi 100,000 kutoka kwa dadake. Norbert Mulwa, kidume cha umri wa miaka 25, aliukata mwili wake ikiwa ni sehemu za mikono na miguu na kujifunga bendeji yenye damu. Norbert alifanya vitendo hivi vyote ili kuwashawishi familia yake kuchukua hatua ya haraka na kutuma fidia. Mulwa alipatikana amejificha katika nyumba za kulala ya wageni, yani guest house, zilizoko katika maeneo ya Kitengela katika kaunti ya Kajiado. Wapelelezi walibaini kuwa utekaji nyara huo ulikuwa mpango wa kupata hela. Bwana huyo alikuwa na msaidizi wake aliyefahamika kama Ndolo. Inadaiwa Bwana Norbert Mulwa alipoteza mshahara wake wa mwezi wa Novemba kutoka na kucheza Aviator. Zilizopatikana zilikuwa ni pesa taslimu shilingi 10,000 na simu iliyokuwa akitumia kuwasiliana na familia yake. Sasa hivi Norbert amepelekwa katika kituo cha polisi cha Kajiado ambapo anazidi kuhojiwa huku akisubiria kupelekwa mahakamani wiki ijayo. Ebana, umwaka uishe tu kwa kuwa tumeyaona vingi vya kuonwa. Wauni husema kuna njia nyingi tu za kuomoka, tatizo ni DCI tu, na hii haijakaa sawa. Niite Presenter DK aka Kamanda wa Kishua. Kumbuka kusubscribe, kushare na kucomment. Utakuwa